Kila itwapo leo, kwa sababu umekubali kuongozwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, endelea kumpenda Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Endelea kukubali kuongozwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndio maana nakaribisha watu wote waendelee kusikiliza injili inayohubiri injili ya kweli. Hii injili inabadilisha. Injili ya kweli maana yake inabadilisha. Kwa hiyo ninahubiri injili ya kweli ambayo inabadilisha. Ninakusihi mtu wa Mungu, jiangalie siku ya leo. Je, uko tayari kuongozwa na Mungu? Kama uko tayari kuongozwa na Mungu, ninakusihi siku ya leo ukubali. Usijivunie elimu yako, usijivunie mali zako, usijivunie sijui una ndege au una mali gani au una mambo gani. Jivune kwa kumjua Bwana wa mabwana wa mabwana. Kama uko tayari ukasema, nimesikia injili leo, nilikuwa siko tayari kuongozwa na Mungu wa mbingu na nchi. Kama uko tayari kuongozwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ninaomba nikuongoze sala ya toba siku ya leo, ili umpokee Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, ili awe ndani mwako. Anapokuwa ndani mwako huyu Bwana Yesu Kristo ambaye anamtangaza mataifa kwa mataifa, ninakwambia atakupa amani, atakupa furaha kila itapo leo. Kama uko tayari, fuatisha sala hii. E Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima milele. Ninakushukuru kwa kuniokoa, ninakushukuru kwa kuniponya. Ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Kama umefuatisha sala hii, ninaenda kukuombea kwa jina la Yesu Kristo ili akupe nguvu, akutie nguvu kila tupo leo. Tangu nimeokoka, nimempokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi ile tarehe 31 Desemba 1993 mpaka leo alinipa nguvu, mpaka leo ninamtegemea yeye, mpaka leo nilikubali kuongozwa na yeye kila tupo leo. Funika macho pale pale ulipo, nile nikakuombea ili Mungu akupe nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, lenye ukuu na mamlaka, ninamuweka mkono wako huyu mtu, huyu mtumishi wako ambaye amekubali siku ya leo, amekubali kuongozwa na wewe na amefuatisha sala hii. Baba, mtie nguvu, akaenende kitakatifu, ukamjaze roho ya utakatifu kila itapo leo, ukamwondoshee kiu ya kutenda dhambi kuanzia sasa. Baba, nasema asante kwa wema wako na ukuu wako, unaenda kuonekana pamoja naye, ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Nimekuongoza sala ya toba, pia nimekuombea ili Mungu akupiganie na akutetee. Sasa naenda kumshukuru Mungu kwa ujumbe ambao nimeonena siku ya leo. Baba, ninakushukuru kwa ujumbe ambao nimeona siku ya leo. Ninaomba ukapate kibali kwako na ukapate kibali kwa wasikilizaji wangu wote. Baba, uweze yote aliyesikiliza ujumbe huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Baba, kamuonekanie kwa namna sio kawaida. Akawe tayari kuongozwa na wewe kila tupo leo. Nimeomba nikiamini unaenda kuonekana, ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mungu awabariki, Mungu apiganie, Mungu atetee. Aliyewaletea ujumbe ambao unasema kwamba kubali kuongozwa na Mungu ni mimi mnyenyekevu Pastor Jackson Nchimbigili ambaye natokea au napatikana Tungi, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Kwa mawasiliano yangu, labda una sadaka au Mungu amezungumza na wewe kwa ajili ya kusapoti huduma nilionayo, basi namba yangu ya simu ni kama ifuatavyo. Unaanza na jumlisha 2557545772836. Kama unabarikiwa na jumbe nazohubiri kila itwapo leo, ninaomba ualike watu wengine wasikilize neno la Mungu. Ninahubiri kwa njia ya WhatsApp kila siku, ninahubiri kwa njia ya YouTube kila itwapo leo, ninahubiri injili kwa kila namna, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, mikutano mbalimbali ninahubiri. Ninatamani kuona watu wameokolewa, ninatamani kuona watu wamefunguliwa zaidi na zaidi. Ninakupenda, ninakuthamini. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Amen, amen, amen.